Unaona hizo stress uko nazo, kuna mwingine ako nazo mbaya kuliko zako. Kila mtu ako na stress zake, ni venye zako si zake na zake si zako. Everyone is going through a lot. Na 80% ya depression na stress zinaletangwa na finances na relationships. Kila mtu ako na zake, na saa zingine wengine zao ni za kujiletea. Hauwezi enda kwa Shylock uchukue loan ukanunua vitu za nyumba, uchukue ngiri 200 kwa Shylock ununue TV na viti, kitakuramba. Uwezi chukua loan uanze biashara, my friend. Saa hii biashara mgeni uwezi anza na loan. Loan unachukua uboost biashara already uko nayo. Tafuta capital uanze biashara, uchukue loan uboost. Vitu zingine ni logic. Uanze biashara na loan, my friend, na hujui kama itawaka, obvious utafail. Chances za kufail ziko juu. So vitu zingine naonanga watu wanajiletea. Uwezi chukua loan ununue gari na si ya biashara na una income fiti. Uwezi chukua loan ununue gari na ni ya raha, my friend, ya kwenda kulewa na ingizi kitu. Unachukua loan ununue gari yenye unajua ndio inajilipa. Kama tiaro chafu, na lazima uangalie hiyo field vizuri. So vitu zingine ukiambia watu ukweli wanakasirikanga. Kila mtu ako na mashida zake. Isifika place uone ati ni wewe uko na mashida, my friend. Ukiambiwa zile mashida watu wanapitia, na wacha nikwambie, kupata mtu anasikiza mashida zako hakuna. Utapata ni kamoja. Na katafika place kachoke. Kila mtu, the more unashare na watu, the more wanaboeka na wewe. So siwezi judge mtu mwenye amefika place hata ukipitia mashida unanyamaza, kwa sababu unastukianga umeshare na watu, kazi yao ni kusambaza tu, ama wanafika place wanaboeka. Hujawahi ongea na mtu hajakata simu, ajui kama hujakata simu, alafu anasema huyu naye unibo. Watu wanaboekanga, hata family members wakijua you are going through a lot, watu wote umboeka. Unaona venye watu walikuwa wanashika simu hawashiki. Ha, kamati ya roho chafu, fanya research. The more watu wanajua you are going through a lot, the more kuavoid. Fanya research na ujue it's only you, you, you. Jiite kama mkutano, kama umeplan unaingia hiyo mkutano saa 2 na ni yako peke yako, wewe na wewe na wewe. Unachukua notebook saa 2, kama ni saa 2 unajiita kama mkutano, unaandika zile vitu unastahili kuachieve. Kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kila kitu inakuanga na solution. Kama uko na mashida, jiita kama mkutano, ujue venye utatatua hizo mashida, kwa sababu hakuna mtu anakuja kukurescue. My dear friend, hakuna, ni wewe peke yako. Everyone is going through a lot. Haya, simfanye research. Wewe uko na shida ya pesa, mwingine ako na shida ya ugonjwa. Wewe uko na shida ya ugonjwa, mwingine ako na shida ya mapenzi. Yaani kila mtu ako na mashida zake. Kuna mwingine ako na stress juu mpango wake, sijui mpango wake amemcheat. Kuna mwingine bibi yake amegongwa. Yaani watu wako na mashida. Kuna mwingine ameachwa tu for nothing. Stress ni tofauti, but kila mtu ako na zake na hakuna mtu ana stress zake. Hata mabilionea wako na ma stress, kila mtu anakapitia. Isifike place ati unataka kujitoa uhai juu you are going through a lot. Everyone is going through a lot. It's only that your lots are not mine. My lots are not yours. Nikiwaambia ukweli mnakasirika.